Hiyo ni sauti ya mpiga saxophone maarufu nchini Tanzania King Malu akicharaza saxophone kuwakaribisha wa Tanzania kwa ujumla katika uzinduzi wa duka jipya la kampuni ya simu za mkononi TECNO Tanzania Experience Center iliyopo Samora Posta hapa jijini Dar es Salaam. Duka hili kama unavyoliona katika picha mbalimbali ni duka la kisasa Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla, kutokana na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa humo ndani kama unavyoona ulivyopendeza. Tukiachana tuna huduma ya ununuzi wa simu za mkononi mpya, matoleo mbalimbali ya TECNO ambazo zitakuwa zinapatikana humo ndani. Pia kutakuwa kuna huduma za ziada, vifaa mbalimbali, pia kutakuwa kuna zawadi, vitu vya elektroniki mbalimbali ambavyo unaweza kuvipata hapa. Lakini kubwa zaidi ambacho kimeshangaza kwenye duka hili kama unavyoona ni mgahawa. Pana mgahawa mdogo ndani ya duka hili la kisasa kabisa. Na duka hili kama unavyoona wateja wakiwa wananunua bidhaa mbalimbali, simu, matoleo mapya, watakuwa pia wanapata huduma ya juisi au kahawa kidogo ili kupooza na kuendelea na majukumu mbalimbali ambao lakini kubwa zaidi ni muonekano wa duka ni nzuri sana na bidhaa zimekuwa nzuri kama unavyoona, na Watanzania kwa ujumla wengi wamejitokeza kuja kuangalia shughuli hii. Hebu tuendelee kuwa pamoja na Bongo5 mwanzo mwisho, tuangalie nini kitajiri hapa Experience Center jijini Dar es Salaam.
And for TECNO, and currently, we are leading for the market in smartphone, and also at the same time, we take more focus to how to provide our customer the best service and the best price and also the best design phones in Tanzania, so that we open smart hub like this one, and not only to sell phones, but give customer environment. For example, we have coffee area, we have fans area, and also we apply them the best service here. And I think that TECNO will still lead in the market, and we have the confidence to serve Tanzania more. And once again, thank you for coming for TECNO and for the opening ceremony, and karibu sana. Okay, thank you.
Nyingine. Kwa hiyo TECNO kama kampuni ambayo imewekeza katika kupiga hatua kiteknolojia, kuleta mabadiliko, lazima sisi kama Clouds ambao tunaamini kwenye kufungulia dunia, ni lazima tufanye nao kazi kwa karibu, tushirikiane nao na vile vile tuiunge mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba technology ndio kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kuweka mbele katika kuzichangamkia fursa tunazosema kila siku. Sina maneno mengi sana, nashukuru sana na nawapongeza TECNO kwa mapinduzi makubwa waliofanya. Asante sana.
Napenda mtambue kuwa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa upande hasa wa sekta ya mawasiliano inasimamia sekta na kuandaa na kusimamia utekelezaji wa sera, kanuni na miongozo ambayo imeweka mazingira wezeshi ya kufanikiwa ukuaji wa sekta hii ya mawasiliano. Wizara hii imejenga miundombinu ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, ikiwa ni pamoja na mkongo wa taifa wa mawasiliano, ambapo kiuhakika taasisi za serikali na taasisi binafsi ukijumlisha na kampuni za simu, mabenki, hata na nchi za jirani ambazo hazipakani na bahari yetu kuweza kujiunga na mkongo huu wa taifa. Pia serikali kupitia wizara hii na sekta ya mawasiliano imejenga kituo kikubwa kabisa cha kuhifadhi data, yani data center, ambapo taarifa mbalimbali za serikali na sekta binafsi zinahifadhiwa. Aidha, serikali imeendelea kutoa ruzuku kwa kampuni ya simu za mkononi kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani UCSAF, ili ziweze kufikisha huduma za mawasiliano kwa wananchi kwenye maeneo ambayo hayana mvuto kibiashara na hasa ya vijijini. Na katika hili hadi hivi sasa serikali inayo furaha kutangazia umma kwamba Watanzania 94% sasa wanawasiliana. Yaani hata ukienda eneo lolote lile kuna mawasiliano. Kama hawapo Tigo basi wapo Voda au wapo Airtel, wapo Zantel na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini tumebakisha 6% tu ya wananchi ambao kwa kweli hawana mawasiliano kabisa. Na hao kama serikali tunafanya jitihada za makusudi kabisa, tena jitihada za kuhakikisha kwamba hii 6% tunaifuta ikiwezekana mpaka mwisho wa mwaka huu 2018.
Vile vile serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeendelea kusimamia na kuhakikisha kuwa wananchi wanatumia bidhaa na huduma za mawasiliano kwa malengo yaliyokusudiwa na watoa huduma wanazingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa ili kuhakikisha kuwa huduma za mawasiliano zinakuwa na manufaa zaidi kwa wananchi wa Tanzania. Katika hilo, TCRA imeendelea kufanya regulation kuhakikisha kwamba hata mawasiliano gharama zake zinapungua. Kuanzia Januari mwaka huu, gharama za kupiga kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine, yani ile interconnection, imepungua kutoka shilingi 34 na senti 90 hadi shilingi 15 na senti 60 kwa dakika moja. Kwa hiyo hii tunaosema kwamba tuna asilimia 94 ya wananchi wanawasiliana, tuna hakika kabisa kama kuna issue serious mwananchi atawasiliana na mwenzake hata kama yeye yuko mtandao mwingine tofauti na huyo anayetaka kuwasiliana naye. Na tunategemea itakapofika mwaka 2022 gharama za kupiga simu kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine kwa dakika moja itakuwa ni shilingi 2. Kwa hiyo Watanzania watakuwa wanawasiliana kwa bila matatizo yoyote, kwa kuzingatia jinsi ambavyo serikali inapenda kuwahudumia wananchi wake. Mazingira haya yaliyowekwa na serikali yamevutia wawekezaji wengi sana kwenye sekta hii na wamechochea ukuaji wake. Wananchi wameajiriwa na wengine wamejiajiri, na tumeona jinsi ambavyo hii TECNO tumeambiwa kwamba direct employment, yani wananchi ambao wataajiriwa moja kwa moja na TECNO wanafikia zaidi ya 400. Lakini wale wananchi ambao kutokana na TECNO kuwepo watakuwa wamejiajiri, nimeambiwa kwamba wanafika zaidi ya 5,000. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho serikali inakiunga mkono kabisa. Serikali itaendelea kuboresha mazingira ya kufanya kazi na kuhakikisha kwamba hawa wawekezaji wanaosababisha ajira kwa wananchi, serikali inawaunga mkono sana. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyosema, nimeambiwa kwamba duka hili pamoja na facilities nyingi mbalimbali ambazo tazitoa, watawafundisha wananchi namna nzuri ya kutumia huduma ya simu za mkononi na hasa hizi za TECNO. Nawapongeza sana TECNO kwa hatua hiyo. Ni kweli kwamba wananchi wengi huwa hawajui matumizi sahihi ya hizi simu. Matokeo yake wanapopata hizi simu za smartphone, unaweza ukajishtukia una like hata kitu ambacho hukukifikiria kama unaweza kukilike. Inaweza ikatumwa message ambayo inamcriticize ndugu yako wa karibu, halafu bila kujijua ukasikia umebonyeza sehemu ambako ina like. Hasa ndugu yako akiona naye sasa anashangaa, kweli huyu ndugu yangu Ruge na yeye amelike, mimi natukanwa. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kitendo cha kuanzisha hii training kwa ajili ya watu ambao watakuwa wanatumia hizi simu. Hiyo training ni muhimu sana, inahitajika na tunahitaji hizi simu tuzitumie kwa manufaa ya Watanzania, lakini tuzitumie kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na amani. Tuzitumie kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa mahala salama pa kufanya kazi, mahala salama pa kuishi. Hilo ndio lengo la serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na ndugu yetu Dr. John Pombe Magufuli. Maduka haya ya kisasa ya aina ya TECNO Experience Center kama hili ni duka la kwanza kuanzishwa hapa nchini, ambapo ndani ya duka hili mteja atapata huduma zote zinazohusu simu za TECNO na vifaa vyake. Vile vile nimejulishwa kuwa duka hili litawezesha wananchi kupata elimu ya matumizi sahihi ya simu za mkononi za kisasa, ambapo watakuwepo wataalamu wa kuwaelimisha vijana wetu wazima na watu wazima kuhusu matumizi ya simu zetu za mkononi za TECNO. Lakini nimeona vile vile kuna sehemu ya kupata kahawa kidogo. Nafikiri haitakuwa kahawa peke yake na vitafunio. Na naamini mtakuwa mmeweka sehemu kubwa kidogo ili watu wakizunguka najua mtaa wa Samora basi wafike humu. Yaani unajua ile kuingia tu kwanza unasikia kama kuna hewa fulani tofauti. Lakini muwe na viti vingi vya kuhakikisha watu wanakula kula na kunywa chai, kwa sababu tunafanya biashara na ninyi. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nipende vile vile kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana TECNO kwa kufungua duka hili ambalo litatoa ajira zaidi ya 500 kama nilivyozungumza, direct employment.
Na kwa nafasi moja moja zikiwemo za uongozi wa juu wa kampuni hii na pia ajira zisizo za moja kwa moja kwa zaidi ya Watanzania 5,000. Hivyo sisi kama serikali tunaunga mkono juhudi kama hizi za kuleta maendeleo nchini kwetu na tunaendelea kuwapa fursa na nafasi na mazingira mazuri ya uwekezaji kwa faida ya pande zote mbili, yaani wawekezaji na taifa kwa ujumla.
Baada ya uzinduzi huo, duka la TECNO lilitoa zawadi kwa washindi wa kwanza mpaka watatu ambao walinunua bidhaa za simu katika uzinduzi huo, ambapo mshindi wa kwanza aliweza kujishindia friji, TV pamoja na mashine ya kufulia, huku mshindi wa pili akijishindia microwave na mshindi wa tatu akijishindia feni.
Kwa jina naitwa Emmanuel Samuel. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini na ninafanya field yangu kwa muda mfupi kipindi hiki cha likizo hapa gazeti la Uhuru. Ninajisikia furaha sana kwa zawadi hii ambayo nimejipatia siku hii ya leo, kwa sababu kwanza sijategemea. Simu yangu niliyokuwa naitumia ilikuwa inasumbuliwa na betri inazima. Nikijaza hii simu chaji inakaa dakika 10 tu inaisha chaji. Kwa hiyo leo ikanilazimu niweze kuchukua simu ili niweze kufanya kazi zangu vizuri zaidi. Nawashukuru sana kampuni ya TECNO kwa vitu vizuri. Nashukuru pia kwa zawadi hii kubwa ambayo kwanza sijaitegemea. Nashukuru sana. Nilikuwa risiti yangu ilikuwa ya mwisho kabisa, na wakati naenda kule kuomba nikatiwe risiti yangu, niliona wahudumu kama wananichelewesha kupata zawadi yangu, lakini kweli bahati kishaandikwa imeandikwa. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru Mheshimiwa Waziri kwa zawadi hii kubwa. Asanteni sana.